Rais wa Marekani Joe Biden amemwambia mwenzake wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr kwamba ahadi ya nchi yake juu ya ulinzi wa mshirika wake huyu ni thabiti, ikiwemo eneo la bahari ya kusini mwa China ambako Ufilipino inakumbwa na shinikizo kubwa kutoka kwa China. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Marcos ambaye yupo katika ziara yake ya kwanza ya ikulu ya Marekani kuwahi kufanywa na kiongozi wa Ufilipino katika miaka 10 iliyopita, alisisitiza umuhimu wa Marekani kuwa mshirika wa kipekee wa nchi yake katika kanda hiyo ambayo kwa sasa inapitia hali ngumu ya kisiasa duniani. Mataifa hayo mawili, Marekani na Ufilipino, yalihakikishiana tena ushirikiano wao wa ulinzi katika ziara ambayo ilibadilisha mkondo mzima wa uhusiano wa mataifa hayo ambayo yote mawili yanatafuta njia za kuidhibiti China wanayosema inazidisha hatua zake za kichokozi karibu na Taiwan na katika bahari ya kusini mwa China. Maafisa wa Marekani wamesema viongozi hao watakubaliana kuhusu miongozo mipya ya ushirikiano imara zaidi wa kijeshi pamoja na kiuchumi. Baada ya Joe Biden kutoa tamko lake la kuimarisha zaidi mahusiano yao, taarifa ya pamoja ilisema kuwa hii inamaanisha kwamba shambulio lolote dhidi ya jeshi la Ufilipino, meli zake au ndege zake katika eneo la Pasifiki ikiwemo kusini mwa bahari ya China itapelekea Marekani kuilinda Ufilipino chini ya mkataba wa ulinzi uliotiwa saini mwaka 1951. Marekani inaiona Ufilipino kama mshirika muhimu wa kuzuia uvamizi wa aina yoyote utakaofanywa na China katika kisiwa cha Taiwan. China inaamini kisiwa hicho kinachojitawala chenyewe ni sehemu ya dola lake. Hivi karibuni Ufilipino iliridhia Marekani kufikia makambi yake mengine manne ya kijeshi chini ya makubaliano ya ulinzi, lakini pande zote mbili bado hazijatangaza ni vifaa vya aina gani vya kijeshi vitakavyowekwa huko na Marekani. Viongozi hao wawili, Biden na Marcos, pia wamekubaliana kuhusu umuhimu wa kuzingatia au kuhakikisha amani na uthabiti katika maeneo yanayokizunguka kisiwa cha Taiwan. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Rodrigo Duterte ambaye ni mtangulizi wa Marcos, mahusiano ya Marekani na Ufilipino yaliingia doa baada ya rais huyo wa zamani kujenga mahusiano ya karibu zaidi na China. Katika ziara hiyo ya Rais Ferdinand Marcos Jr amesema ni muhimu kwa nchi yake kuwa na mahusiano imara na mshirika wake ambaye ni Marekani, kuyafufua tena mahusiano yao hasa wakati huu ambako kuna kitisho na wasiwasi unaoonekana katika eneo la kusini mwa China, eneo la Pasifiki na Indo-Pasifiki. Marcos yuko katika ziara ya siku 4 nchini Marekani iliyoanza siku ya Jumapili. Alipokuwa njiani akielekea Marekani, rais huyo wa Ufilipino aliwaambia waandishi habari kuwa China ilikubali kujadili haki ya uvuvi katika bahari ya kusini mwa China na pia kwamba hatokubali Ufilipino kutumiwa kama eneo la kijeshi.